Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa katika maeneo ya mabadiliko ya kiuchumi na uhamasishaji wa uwekezaji, utangamano wa kidiplomasia na mahusiano ya kimataifa, maendeleo ya miundombinu, uboreshaji wa miundombinu hasa katika sekta ya afya. Pili, Kanisa la Mennonite Tanzania linamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kuja kushirikiana nasi katika harambee ya ujenzi wa chuo cha elimu shirikishi kwa Kigamboni, mahala ambapo alimtuma waziri katika ofisi yake kumwakilisha. Tunasema tukio la tarehe 31 Agosti 2024 kwetu sisi Kanisa la Mennonite linaendelea kutupa matumaini makubwa sana na jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la tatu, Kanisa la Mennonite Tanzania linaendelea kuwahamasisha waumini wake kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika daftari la mpiga kura ili kushiriki uchaguzi ujao wa serikali za mitaa na vijiji. Mheshimiwa mgeni rasmi, na kufikia mwisho wa hotuba yangu, naomba kupendekeza kwako theolojia ya Anabaptisti Mennonite kama daraja zuri katika kuimarisha dunia ya sasa inayopoteza matumaini. Hivyo kila mmoja wetu akifanya mambo makubwa haya matatu ambayo dunia imepungukiwa: moja, kuongeza kuaminiana; pili, kutengeneza urafiki; tatu, kujifunza kuwaelewa wengine.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waumini, kwanza nianze kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia afya njema tumeweza kukutana hapa leo, lakini natambua mpo hapa zaidi ya siku kadhaa tangu tarehe 9 mkiendelea na jukumu hili kubwa la kiroho. Niwapongeze sana. Lakini kama mkuu wa wilaya nitumie fursa hii, najua kuna wageni ambao wametoka nje ya wilaya ya Tarime, niende kuwakaribisha ndani ya wilaya ya Tarime na mjisikie mko nyumbani. Tarime iko salama sana, na ndio maana tumeweza kukaa vizuri tukiendelea na jukumu letu kubwa kabisa la kutibu roho za wanadamu. Ndugu maaskofu ambao tuko hapa, natambua uwepo wa kongamano hili na natambua dhima nzima ya kongamano hili ambalo mnaliendesha hapa. Kwanza mnazungumzia amani ya Tanzania, niwapongeze sana. Nchi yetu kama alivyoongea katibu mkuu katika hotuba yake, bila amani hakuna kitu ambacho kinaweza kwenda. Na sisi kama serikali, kipaumbele chetu namba moja ni amani, amani na utulivu. Lakini pia mnajadili mambo ya maadili mema kwa Watanzania. Sote tunatambua mmomonyoko wa maadili ambao upo kwenye jamii zetu, na hiki ambacho mnakifanya ninyi ni jambo kubwa sana. Yawezekana kuna mtu akaliona kwenye udogo, lakini lipo kwenye ukubwa sana. Pasipokuwa na maadili kuanzia kwenye level ya familia ya watoto wetu, tusitegemee kuwa na taifa bora. Kwa hiki mnachokifanya ni kitu kikubwa sana na niwapongeze sana. Lakini pia mnasisitizana kuhusu haki, haki ya mwanadamu, hasa hasa kutokomeza ukatili wa kijinsia. Nirudie tena, kutokomeza ukatili wa kijinsia ni jambo ambalo lipo kwenye maeneo yetu. Sote tunatambua kuna mila ambazo mimi binafsi naziita ni mila potofu, swala la ukeketaji, ndoa za utotoni, tunawanyima haki ya watoto wetu kupata haki ya msingi hata elimu. Kwa mnachokifanya hapa, mnaeneza ujumbe ambao serikali pia tunausimamia. Hongereni sana kwa kazi hiyo kubwa ambayo mnaifanya. Lakini pia mnaendelea kusisitiza na kuhimizana kutunza imani ya kanisa, kuepusha yale mafunzo potofu. Nimefurahi kuona ninyi sio wale ambao wako kinyume na serikali, lakini sio wale ambao Wanahimiza mvutano au mvunjiko kwenye jamii. Ni watu ambao mnahimiza umoja, mnahimiza mafunzo ambayo yanawajenga watu kimwili, kiroho, lakini pia kifikra. Ni jambo kubwa sana ambalo mnalifanya, hongereni sana. Nipo hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye siku zote ameendelea kutusisitiza ni lazima tufanye kazi kwa kushirikiana na viongozi wa kidini na taasisi zingine zote, ili sasa kazi nzima ya kuleta maendeleo kwa wananchi iweze kutimia. Hatuwezi kufanya kazi peke yetu. Tunatambua kama hotuba ilivyosema, kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili, mauaji, dhuluma na vitendo vingine vyote kama ilivyosoma kwenye hotuba. Na sote tunatambua jitihada ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa akizifanya, na sisi tunaongoza kwa kuzingatia zile 4R za Mheshimiwa Rais, ukiwa ndio msingi wa utawala bora: reconciliation, resilience, reform na rebuild. Maridhiano, ustahimilivu, kujijenga upya, lakini pia kuvumiliana kwenye yale machangamoto ambayo yanatokea. Na sisi tunazingatia hiyo. Haya yote yanayotokea leo ni mapungufu ya maadili kwenye jamii yetu, ni ukosefu wa maadili, ni watu kutokuwa na hofu ya Mungu. Mauaji yanatokea, dhuluma zinatokea, mapigano yanatokea, lakini na mambo mengine mengi ambayo kinyume cha maadili ya Tanzania, lakini hata kiutu. Tumemwona Mheshimiwa Rais akiwa akitoa maelekezo ya uchunguzi wa matukio mengi ambayo yanatokea, lakini pia kuchukuliwa hatua stahiki kwa wale ambao wanayafanya. Sasa niwaombe, tukiwa kama sehemu ya jamii, serikali peke yake haitaweza kuyakabili hayo, serikali peke yake haitaweza kupata taarifa za kina kama jamii haitashiriki. Niombe Watanzania wote, Wanatarime, tuendelee kutoa ushirikiano mkubwa kwa serikali ili kukomesha yote ambayo yanaendelea. Na hiyo tutakuwa tunamuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa akitoa maelekezo ya mara kwa mara kwetu sisi kama viongozi wa serikali, lakini kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama.
Tunakushukuru na kukutukuza. Asante kwa heshima hii ambayo umeiweka juu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumteua mtumishi wako huyu Meja na kumpangia kituo cha kazi mahali hapa. E Bwana, tunalibariki jina lako kwa ajili yake. Nami Mungu, kwa mamlaka ulionipa kama mtumishi wako,